Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi ya mapenzi Nimpe Nani Moyo Wangu. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo binti Kathy alikuwa ameshanuia na kusema kwamba hilo swala hatalifumbia macho, lazima apeleke ripoti kwa mkuu wa chuo, akisema haiwezekani kabisa nitishie amani mimi. Alinyuka Kathy baada ya kukusanya vitabu vyake na alikata fresa ya kwenda kutoa taarifa kwa mkuu wa chuo. Hiyo ilikuwa ni baada ya Babi kumkaba na kumtishia aeleze yeye ana mahusiano gani na kijana Jamari. Umeona bana? Basi siwe tabu, mimi director wenu mtunzi ni Sadala JA. Hii ni sehemu ya pili. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe, lakini download Android application ya Mix app kwa sababu unaipata mpaka mwisho kabisa. Hauna sababu ya kusubiri. Umeona eh? Lakini pia kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677062012 utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa kwa njia ya WhatsApp. Tena pamoja basi ndani ya sehemu ya pili kujua nini kiliendelea kwa bwana Jamal ambaye yeye anatusimulia maisha jinsi alivyokuwa huko chuoni. Kathy hakufurahi kuitwa malaya na ndio neno pekee ambalo lilikuwa linamkera sana moyoni mwake zaidi ya kile kitendo cha kuburuzwa kama mtuhumiwa. Hakutaka kabisa kulifumbia macho kama alivyokuwa ameambiwa na Babi. Aligeuka kuitizama njia kuelekea ofisini, lakini kabla hajapiga hatua alikumbuka kitu. Alisimama kwa muda akifikiri, baadaye akaona hata hawezi kabisa kulifumbia macho jambo ile la kuitwa malaya. Kabla hajatoka, rafiki yake Skora alifika na kuangalia njia aliyokuwa amepita Babi dakika mbili nyuma. "We Kathy, umemfanyia yule binti aliyekuwepo hapa?" Aliuliza Skora huku akiwa anajitahidi tuma macho mbele kuangalia njia kama atamuona Babi mazingira ya karibu. Lakini hata alipoenda mbali zaidi wa mita 100 kuyapeleka macho yake kwa kumuona binti huyo, zaidi tu macho yalirudi peku yakiwa yameambulia vumbi tu. "Mjinga yule," alijibu kwa ukali kweli kweli Kathy. "Kivipi? Yaani mademu haya ya chuo bwana, sijui hata yapoje yani. Yaani leo lisimbe kabisa linakuja hapa na kunishitumu mimi eti." Alizungumza huku malengelenge ya machozi yakiwa yanalenga katika mboni zake. "Si ndio nakuuliza kwamba umemfanyaje? Mimi nimekuona tu kwa mbali hapa, lakini aina ya kusimama kwenu imenishangaza sana. Nafika naye ndo napotelea. Si ndio useme umemfanyaje? Fala huyo. Sasa kumtukana wakati hayupo hapa itasaidia nini? Kakufanyaje hadi ulie baby eh? Skora alizidi kumdodosa Kathy, lakini kinywa cha Kathy kilikuwa kimejawa na hasira tu. Alibabaika kusema, mdomo ulikuwa ukimtetemeka binti huyo. "Hebu niambie basi Shosti, umemfanyaje huyo binti?" "Nitamuonyesha." "Sikuelewi ujue. Nakwambia hivi kwamba nitamuonyesha. Hivi humjui eh? Yaani bora kama umekosea ukamwomba tu msamaha mapema. Huyo binti ni hatari kabisa, hakuna lecture wala nani hapa anayeweza kumzuia. Yaani huyo hapa ni kama mtemi, sijui na kwama wapi kwa jambo muhimu kama haya. Na kushauri kama umemkosea ndugu yangu, kamuombe haraka sana msamaha. Huyo binti ni kichomi." Maneno ya Skora alimshtua mno Kathy. Kathy akapangusha machozi na kusema, "Kwa hiyo utemi wake ndo aanze kuwaita wenzie malaya? Sikubali kabisa. Hiki ni chuo cha wote na sio chuo cha babake hiki. Nasema hivi, haki itapatikana tu, hawezi kabisa kuniita malaya. Nimemkosea nini hadi mimi aniite malaya? Usiniulize mimi. Sasa hilo swala linakupasa mwenyewe ulijibu sasa. Haitawezekana Skora. Sasa ukisema hivyo mimi sikuelewi. Maana chanzo cha ugomvi wenu mimi sikijui, eh? Umefanya nini na kuuliza hata unieleze. Huyo malaya ameniona nazungumza na Jamari pale. Jamari baada ya kipindi amenifuata na kuniuliza sijui kuhusu nani, kuhusu Sajida. Nikawa namuelekeza atakako kumpata. Sasa huyu mwanadamu huyu katoka alikotoka ukaja kanibana tu hapa, anadai kwamba sijui eti Jamari ni nani yangu. So issue. Ameenda mbali kabisa na kuniita mimi kwamba ni malaya. Yaani kisa tu Jamari ananiita kisa tu Jamari ananiita mimi malaya. Sasa ngoja nitamuonesha show, kumbe hanijui eh? Anafikiri kwamba kila mtu ni wa kumkurupukia. Ngoja nitamuonyesha show tu mbwa huyo. Aliongea kwa hasira sana Kasi. Akatoka bila kuaga, akamwacha Skora akimtizama tu kwa mfadhaiko. Alimtambua vizuri sana Babi kwamba ni binti ambaye anatumia pesa kubwa kucheza na walimu chuoni hapo. Kitendo cha Kasi kutaka kulipa kisasi kilimfadhaisha sana Skora. Hamo, alijisemea na kuchukua 50 zake. Wanatoka muda gani hawa? Nilikaa nje hadi nikachoka. Darasani mwao palikuwa pako kimya tu kama hamna mtu vile.
Nilichungulia ndani kupitia dirisha la uani na kuangalia sehemu ambako alikuwa ameketi binti huyo. Kwa mbali nilimuona akiwa ameketi backbench kabisa, yani benchi la mwisho kisogoni kabisa mwa darasa lao, akiwa yuko busy tu akipekua pekua PC yake na hakuwa na habari nyingine zaidi ya hiyo, hata kupepesa macho kando hakufanya hivyo. Nilimngojea geuke nimpe ishara, lakini I say, nilibaki kuchoma mahindi tu juani. Nitamani niite, lakini niliona kwamba nitawatibua na wengine wote waliokuwa wametulia. Nikashuka kwenye msingi taratibu kabisa na kuketi, nikawa naendelea kuvuta tu radi wa subira hadi atakapotoka binti huyo. Kumbe uko hapa Jamari. Nikaendelea kubarizi kwenye kivuli hicho. Ghafla aliuliza Babi huku akikaa pembeni yangu. Nikaamka haraka haraka kama vile nilikuwa nimekalia msumari wa moto. Kimekuleta nini hapa? Niliuliza kwa ukali sana. Akasimama Babi na kunisogelea. Tafadhali Jamari, hivi kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini hutaki kabisa kunielewa na kuzielewa hisia zangu kwamba zinahitaji nini kutoka kwako? Kwa nini unaupa mfadhaiko moyo wangu? Hadi lini utaendelea kunitesa Jamari? Yote unafanya kwa kuwa ushajua kwamba Babi anakupenda. Na mwanamke ni dhaifu sana juu ya kuongoza moyo wake, lakini Babi ni aina ya mwanamke ambaye angekufaa sana Jamari. Tambua kwamba na mimi ni mwanamke kama wanawake wengine tu. Kwa nini hunipi thamani kama mwanamke? Kipi kina mapungufu kwangu? Je, ni sura yangu, tabia yangu, umbo langu au sauti ambayo haikuvutii? Please Jamari, nionee huruma, hisia zangu zateseka sana juu yako. Aliongea huku macho yetu yakiwa yamekutana. Siku hiyo niliuvaa ujasiri wa kumuua nyani huku nikiwa namtizama usoni. Licha ya kunitizama kwa macho laini kabisa ya huruma akijaribu kubadili taswira ya moyo wangu kumpokea yeye, bado moyo wangu ulikunja mikono kabisa usiruhusu hisia zake zinitawale. Una wazimu wewe binti eh? Sijui kama akili zako ziko sawa wewe. Anyway, pengine labda na wewe umependa kupunga upepo hapa, basi endelea kupunga upepo. Nilimjibu huku nikiwa nataka kuondoka. Ghafla alidaka shati langu kiasi cha kulilalua kabisa. Oi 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 oi. Kelele za wanafunzi ziliibuka zilizonifanya niupeleke uso wangu kwa kasi sana dirishani. Toba! Macho yalinitoka mara baada ya kukutana ana kwa ana na binti Sajida. Pengine kelele zetu ziliwainua vitini na kuja madirishani humo. Ndio ulichokuwa unakitafuta sio? Nilimgeukia na kumuuliza kwa hasira kweli kweli. Samahani Jamari, alikuwa lengo langu hilo. Alieleza huku akiwa anashuka chini na kunitaka radhi. Moyo wangu ulijikunyata mara baada ya taswira hiyo iliyokuwa imejengeka usoni mwa Sajida, na muda mfupi tu baada ya kumtizama alitoka dirishani hapo akiwacha wengine wakiendelea kuangalia. Jamari, Jamari, aliita Babi, lakini nilifungua turbo ya miguuni, sikutaka kabisa kuweka kituo tena hapo. Kumsikiliza ndo alikuwa kanichefua zaidi. Nikatoka na safari yangu ilikuwa ni kumfuata Sudi tu anipatie funguo, nikabadili shati kisha nirudi kwake Sajida. Nilihisi fika kabisa tukio lile hakupendezwa nalo kabisa. Hili paka shume hili, yani kuna kitu linanitafuta tu hili. Yani karibu litakuja ukipata tu yani. Nilitembea nikiwa najiongelesha tu na nafsi yangu mwenyewe. We Jamari, yani unanipita kama unioni? Niligeuka mara baada ya kusikia sauti hiyo na nilitambua kabisa kwamba ni sauti ya Kathe. Ah, nisamee bure Kathe. Yani nilikuwa na haraka hata sikukuona kabisa yani. Nilimjibu, lakini macho yake yaligota zaidi upande wa nguo yangu iliyokuwa imechanika. Akatoa hisia zake mara baada ya kutazama kwa muda na kuuliza, na shati lako limekuwaje hilo? Ah, ajali tu. Na wewe vipi, mbona umechafuka vumbi hivyo? Ulikuwa unacheza rede? Nilimuuliza, lakini kwa sekunde si chini ya 10 alionekana kuwa kimya tu kama mtu mwenye kufikiria jambo. Sijui nimwambie, aliwaza. Ngoja kwanza, nitamwambia baadaye. Akajisahili. Kathe, nilimuita baada ya kupitisha kipindi cha ukimya kidogo. Hapana, ni ajali tu pia, lakini kuna issue hapa muhimu kabisa nahitaji kuteta na wewe. Aliongea kama mtu aliyekuwa ametoka usingizini. Sasa hivi niko busy aise. Muda wote, lakini ni muhimu sana. Poa, nitakucheki. Acha kwanza mimi nikabadili nguo kabla ya muda wa kipindi hujafika. Nilimueleza kisha nikashika njia kuendelea kumtafuta Sudi. Haikuniwia kazi sana kumpata, kwani sehemu zake alizokuwa anazipenda nilikuwa nazijua fika. Imekuwaje? Ah, yule mwendawazimu wako amenitia hasira sana leo. Hadi manusura tu nimtoe pua na anabati ya kizu. Yule binti alikuwa yuko pale yani. Nani huyo? Humjui? Hebu nipe ufunguo tu. Hayo mengine yatazidi kunikera tu mimi hapa. Basi bwana, usinitamkie hilo jina mimi hapa. Ah, mbona songo mbingo jamani, ina maana Sudi. Sudi, time time ndugu yangu Sudi. Sikutaka maelezo zaidi. Sudi aliingia mfukoni akatoa funguo na kunigea. Kilichobaki nyuma ilikuwa ni mkia wa vumbi tu kama ishara ya kasi ambayo nilikuwa nimetoka nayo mara pale.
Nilibadili hatimaye kambi nikaitua tena ndani. Safari ilikuwa ni hasira juu ya Babi kwa tukio alilokuwa amelifanya. Kabla ya kumfuata Sajida, niliazimia kabisa kumtafuta kwanza Babi nimkanye juu ya tukio la alilokuwa amelifanya, maana uvumilivu ulinishinda hakika. Ni wakati wangu wa kuamua kama mwanaume sasa. This is too much. Kumbe mbwa akiuzana atakufuata hadi msikitini eh? Sasa ngoja niamue mwenyewe kwa hakika na dhati kabisa, kwa hakika kuwa pigo hili na mpiga huyu ibilisi hata shetani mwenyewe atanikataa. Niliongea na nafsi huku nikiwa namsubiria mlangoni aje, kwani nilipochungulia darasani sikumuona na sikujua kama alikuwa bado yupo kule nilikuwa nimemwacha. Nikiwa nimesimama tu pale kwa kuegemea ukuta pembezoni mwa mlango wa kuingilia ndani darasa letu, alifika Madam Susan akitokea mlango wa chumba cha jirani. Nilishtuka kumuona na muda huo sikutarajia kabisa kuonana na muda huo. Alikuja kwa mwendo wa madaha kabisa hadi nilipo, kisha akakaa kimya cha muda hivi na baada ya sekunde chache kupita akasema, "Nikinyanyua tu mguu wangu hapa na kuomba nikuone usiku wangu mara moja," alisema madam huku akiwa anageuka na kuondoka. Alionyesha alikuja kwa lengo hilo la kunipa taarifa tu na si kingine, lakini macho aliyonitizama yalikuwa macho ya hasira mno. Huyu hanijui huyu eh. Sasa ngoja nimuoneshe. Niliwaza nafsini huku nikiwa natizama akitoka kwa mwendo wa taratibu kabisa. Nilimfuata na nilipofika nikamshika mkono kisha nikamvuta ageuke. Kitendo hicho kilimshtua dhahiri na aligeuka akanitizama kwa hasira kabisa. Alipogundua ni mimi, alikunjua mikunjo ya hasira usoni mwake kisha akauliza, unaashiria nini? Aliuliza huku asitulize macho yake na shingo yake. Alikuwa anaangalia kila upande kama kuna mtu yote ambaye alikuwa anajiongea jirani na hapo tulipokuwepo sisi. Hivi sinakuuliza unaashiria nini kunishika kama mtoto wako mbele za watu namna hii? Na hayo macho yako hayo yakivuta bange unamtizama nani kwa namna hiyo? Kimya. Sikumjibu chochote zaidi ya nikaendelea tu kukumbata tu mkono wake kwa nguvu. Sinakuuliza wewe. Madam Susan alianza kujitikisa kwa kurusha mkono juu ili ajinasue mkononi mwangu, lakini na mimi ndio kwanza nilizidi tu kutia nati asiutoe. Kila alipokuwa anapandisha juu niliufuata, kitendo ambacho hadi pale alipoonekanika kuchoka kabisa na kutulia tu mwenyewe. Hivi najua kwamba hii sio sehemu ya masiara eti. Hii ni hadhara kabisa. Una maana gani kufanya hivi? Alizidi kurudia swala lake tu huku akizidi kabisa kubadilisha uso wake na kujenga mikunjo ya hasira. Ambacho hujui ni nini. Baada ya muda mrefu wa kukaa kimya nilimjibu kwa swali. Hebu acha utani jamani. Hii ni hadhara. Yaani kila jicho linafika hapa tulipo. Tazama dirishani. Yote wamejazana wanafunzi wakiwa wanatutazama tu sisi. Hii picha uone kama unajenga picha mbaya hapa. Hebu acha utoto eti. Madam alizidi kubabaika tu kadri nilivyokuwa nizidi kumsogelea karibu kabisa nikitaka kumkumbatia. Unafanya jamani? Hivi hujui kwamba hii ni hadhara? Najua ni hadhara, lakini kufanya kwa siri haipendezi. Nataka nionyeshe hisia zangu wazi wazi sasa. Alishtuka mno kusikia hivyo. Madam Susan alinitazama kwa jicho la mshangao mkubwa kweli kweli. Acha ujinga. Nitakubadilikia sasa hivi. Ndio nataka unibadilikie ili niziweke hisia zangu wazi. Si unanipenda wewe? Embu acha ujinga. Unasikika ukweti. Madarasa yote hapa amegeukia. Acha ujinga jamani. Alizidi kufurukuta tu. Nikamwachia kwa nguvu halafu nikacheka kwa sauti na kisha nikaiachia sura tena na kuivaa sura ya mbuzi, sura kavu isiyokuwa na chembe ya furaha. Kaa mbali na mimi Susan. Kama utaendelea kunishikilia kama mateka wako, ipo siku utadhalilika mbele za watu. Andaa kesi, mimi ninaandaa ushahidi, na mwisho wa kesi atapatikana mtuhumiwa. Nilizungumza na kumwacha dilema sijue nimemfikisha ujumbe gani, kisha nikarudi na kusimama mlangoni kama mlinzi wa zamu. Wanafunzi walicheka, japo naamini maneno yetu hawakuyasikia vema kutokana na sauti zetu kuwa sauti za mfukuto tu, hazikuwa sauti za radi, japo matendo ya kisadifu yalikuwa yanaendelea pale kati. Damn, mshenzi mmoja wewe. Alilani kitendo hicho Madam Susan alichukulia kama ni udhalili nilikuwa nimemfanyia pale. Sikujali, nilimtazama alivyofura kwa hasira hadi kubadili kabisa mwondoko wake. Wewe ndiye ambaye ninayekusubiria hapa eh? Punde alikuja Babi huku akiwa anavunja vidole vyake. Aliponiona tu tayari alikuwa ameandaa maneno lukuki kabisa ya kuomba msamaha kwa namna ambavyo alivyokuwa amekuja kwa ustaarabu. Nilijua tu moja na mbili ameijia nini kwangu. Sasa kabla hata hajasema, nilimvuta mkono na kumtoa eneo lile. Sikutaka kabisa mtu yote ajue kinachoendelea. Nyuma yangu nilimuona Kathy naye akiwa ananifuata kwa nyuma mara baada ya kuniona nikiwa nikimtoa ndukinduki Babi. Si Kathy tu tukio hilo ambalo lilishuhudiwa pia na Madam Susan, Mara baada ya kugeuka, nilimsogeza pembezoni kabisa na eneo ambalo isingelikuwa rahisi kuonekanika kwa mtu yoyote yule. Hata sauti zetu hazikuwafikia tu. Sasa wewe, naona mazoea yanataka kupita mipaka, si ndio? Nimekosa Jamari, na kuomba unisamehe. Kama ni adhabu nipe tu yoyote, niko radhi. Yoyote ile utakayoona kwamba yafaa kwangu, lakini sio kuzitesa hisia zangu. Hii ni adhabu kubwa sana kwangu Jamari, tafadhali. Alishuka chini haraka sana. Nani anatambua umuhimu hisia zako zaidi yako mwenyewe? Sikia babi, sijataka nikutie aibu mbele za watu. Nimekutoa hapa kwa makusudi kabisa mazima. Nikutanabaishe tu ukweli wote. Jivunge na ujifanye kwamba haunielewagi, masikio yako umeatia jojo, hunisikii kabisa. Sasa kama ni pepo naomba kwamba likutoke, kaa mbali kabisa na mimi. Narudia, kaa mbali na mimi babi. Nitakuja kukuharibia na hutaamini aise. Nasema hivi hivi kama utani, ila siku ikifika tusije tukalaumiana. Sikujui hunijui, shika hamsini zako nenda. Hivi unakuwa mtu gani ambaye usiyesikia la mkuu? Utakapoendelea kunifatafata ndugu yangu, aise, na kuadhalisha tu, utavunjika guu, mark my words. Nilimjibu kwa ukali sana. Lakini jamaa alitambua moyo wangu kwamba umekuchagua wewe, simjui mwingine zaidi yako wewe. Nimpe nani basi moyo wangu zaidi yako? Na kuuliza Jamari, nimpe nani moyo wangu zaidi yako? Utajua mwenyewe moyo wako utampa nani. Lakini kwa Jamari imeshindikana kabisa, milango yote ya moyo wangu haiko radhi kabisa kupokea mwanamke takataka kama wewe. Hilo jua. Na kuendelea kunifuatafuata unatengeneza sumu kali machoni mwangu. Siku ambayo mikono yangu itatapika uchafu wote, siku itajikuta kwenye chumba cha upasuaji, na mimi nitakuwa niko mahabusu. Jua hilo. Hilo hakikisha kwamba nalijua. Nilisema na kumpiga kifuti akabaki na gagaa chini kama kambale iliyokosa maji. Ah, sasa nimejua. Kumbe ubishoro wote huo, kumbe danga mzima wewe. Mikola yote ile unajikuta kwamba niga kweli, kumbe pusi tu mavi ya kuku wewe. We dada wewe, subiri. Na bado cha moto utakiona. Aliingilia Kathe na kumwanikia bango lenye maneno ya kebei kabisa na mauzi. Alinyanyua uso uliokuwa umeroa machozi tu akaishia kumtizama Kathe, nikiondoka naye kwa mbwembwe kweli kweli kwa kumshika mkono. Bitch. Alijilani akapiga makofi juu ya mgongo wa ardhi kweli kweli, yani hasira zilimpanda haswa. Tukiwa njiani kurudi darasani, ukimya ulikuwa umetuzunguka tu na kuibana midomo yetu, hakuna aliyetema wala kumung'unya neno lolote lile, si mimi wala Kathe, sote tulikuwa tupo kimya kabisa. Baadaye Kathe alivunja ukimya na kuzungumza. Jamari, ni nani huyo binti? Kahaba. Nilimjibu kifupi tu, jibu lilokuwa linatosha kabisa kumshona mdomo Kathe. Alikaa kimya hadi tunaingia darasani. Basi siku mbili tatu zilipita nikifanya jitihada juu na chini ya kuonana na Sajida, lakini kila nilipokuwa najaribu kumtumia njia ile ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Hata wakati wa mapumziko nilimwinda walau tu nipate muda niongee naye, lakini napo haikuwezekana. Nikiwa darasani, peni yangu mkononi ilikuwa inazunguka kati kati ya vidole kama feni mbovu, nikiwaza niandike ujumbe nimtumie, japo niliona kwamba ilikuwa ni njia ya kizamani sana, hivyo peni ikabaki ikidua tu vidoleni. Wewe ndo Jamari? Ghafla alikuja jamaa mmoja na kuniulizia. Ya, ni mimi. Kuna mtu yuko hapo nje anakuita. Kwa nini asije hapa? Hajui kwamba huu ni muda wa kipindi? Ah, sijajua. Okay, nenda kamwambie kwamba aje mwenyewe. Nilivaa sura ya mbuzi, sikucheka kabisa, na nilimjibu huku nikijita kwamba niko busy. Kwani mawazo yangu yote yaligota kwa madam na nilihisi kwamba ametumwa tu na madam kama anavyofanyaga siku zote. Poa. Alitikia hivyo kijana huyo akatoka. Muda mfupi tu akarudi akiwa na kitambaa, akafika na kunipa. Kabla hajatoka nilimzuia asitoke hadi juu ndani kuna nini. Taratibu nikafunua nikakutana na karatasi cha elimu hivi kilichokuwa kimekunjwa vizuri kabisa. Nikaachana na bali ya harufu nzuri kabisa ya unyunyu ya kitambaa kile. Mawazo yangu yote yakahamia kwenye ile karatasi. Najua huna muda kuwa na mimi, lakini naomba japo muda wako walau dakika moja tu, Sajida. Ese. Ulimalizika hivyo ujumbe ule, moyo ukanilipuka mno, kitete cha hofu vikachukua himaya ya ujasiri wangu wote yani. We, yuko wapi? Nilimuuliza. Yuko kule garden. Unaweza nipeleka? Hata usijali. Alijibu haraka haraka, nikakunja ile karatasi nikaitia mfukoni, kisha kitambaa nikakishika vyema kabisa mkononi. Nilimfuata kijana yule ambaye kimakadirio tulikuwa tuko rika sawa kabisa. Yule pale, alisema haraka, nikaelekea hapo alipokuwa amenionyesha. Alikuwa amesimama kwa kutega tu mgongo. Nikaenda kwa mwendo taratibu kabisa hadi alipo. Sajida, Nikazungumza kwa sauti huku nikimgusa bega. Aligeuka na kunitizama. Uko poa? Aliuliza. Niko poa, hofu juu yako. Namshukuru Jalali, mi buheri wa afya, kuja hadi ubembelezwe. Hapana, nilikuwa naandika. Nina muda mchache sana hapa. Nyumbani kuna tatizo limetokea, hivyo ninahitajika haraka sana kwenda, ni swala la kifamilia zaidi. Takueleza ni lipi haswa, hivyo sikutaka kuondoka kinyemela tu. Hadi siku mbili tatu hizi ulikuwa ukinitafuta sana. Nimekuita hapa ni kusikilize tu, ulikuwa na shida gani? Aliuliza Sajida. Oh, hili sio neno zuri kuzungumza. Yaani nilitamani zaidi hata nipate muda mrefu tu wa kuongea na wewe, sio hivi juu juu aisee. Muhimu umeniona, ndo ilikuwa nafasi yako adhimu kabisa ya kuweza kuzungumza. Nikitoka hapa nikirudi nitakuwa na habari nyingine kabisa. Sidhani kama tutakuwa karibu namna hii. Isitoshe siwezi kabisa kukaa na wewe karibu, maana najua wazi kabisa una uhusiano na mabinti wa hiki chuo. Nisije nikapata madhara kwa sababu za hovyo hovyo tu, nikaonekanika kwamba ni muuni. Sina sifa hiyo na sitaki kuwa nayo. Halafu mwanzo nilikuona kama kijana mstaarabu sana, kuanzia muonekano wako na hata uongeapo, lakini kumbe nilikuwa kwenye kiza ambacho nilikuwa sikijui kabisa. Kama shida yako ni kusema tu kwamba unanipenda, hapana. Kwa hilo halitawezekana kabisa, naomba ulijue mapema tu. Mimi sio ambao ulizoea kuvutana nao tu huko. Na kama ni jambo lingine kinyume na hilo, basi hapa natosha kabisa. Kuna kila aina ya utulivu kabisa unaweza kusema. Aliongea kwa hasira Sajida, kisha akageuza uso wake na kutazama pembeni. Maneno ya Sajida yalikuwa ni kama sumu kali iliyoua moyo wangu papo hapo. Macho yaliyojaa huzuni yalimtizama binti huyo kwa huruma sana mno, lakini hakujali. Sikujua kama furaha yangu ingeharibika na kuingiwa dosari kabisa haraka namna hiyo. Sikuwa na jingine zaidi ya kukubaliana na kile tu alichokuwa amekiamua. Taratibu niligeuza mwili nirudi darasani, kwani sikuona sababu ya kuendelea kusimama hapo. Hali kashamaliza kila kitu. Poa Sajida, lengo langu lilikuwa ni hilo tu la kuwasilisha ukweli wa moyo wangu, lakini haina haja tena. Haina haja kupotezea muda wako, kwani kila kitu umeshakiweka wazi. Nilizungumza na kuanza kupiga hatua ndege zangu darasani. Tulia kwanza. Hatua tatu kutokea pale alipokuwa amesimama Sajida alinizuia. Nikasimama hivyo hivyo, akatoka nyuma akasogea na kusimama mbele yangu. Kwa hiyo hilo tu ndilo ambalo lilikuwa linakufanya uhangaike siku zote hizo kunitafuta? Aliniuliza kwa sauti ya chini kiasi cha kushusha miwani yake na kuishikilia mikononi mwake. Macho yake yalicheza na macho yangu kwa kutazamana huku na huku. Yes, tokea siku ya kwanza tu umetoa machoni mwangu. Macho yangu yalifikisha ujumbe moyoni mwangu kwamba wewe ndiye chaguo langu. Nilihisi kwamba ni ndege ambaye kwa muda mrefu nilikuwa natapatapa kutafuta hifadhi. Kwako nikajihisi kwamba nimetua. Kupitia mboni zako niliamini kwamba zitakueleza ukweli wa mboni zangu juu ya mateso makali ya hisia ambazo zinalua moyo wangu kila kukicha. Nataka nikueleze ukweli Sajida kwamba wewe ndiye mwanamke wa hisia zangu. Laiti kama moyo wangu ungelikuwa na mdomo wa kusema, basi ningeuamuru ulipwe kabisa ukweli wote mbele yako. Lakini hujui tu namna gani ambavyo mapigo yangu ya moyo yananienda mbio nikuonapo. Yote ni kujiandaa tu kulipokea penzi lako. Nitajihisi mwanaume asiyekuwa na thamani kabisa katika uso wa dunia hii kwa kukosa chaguo la pekee kabisa la moyo wangu. Mdomo kama mwakilishi tu wa moyo umezungumza kuelezea hisia za ndani kabisa moyo wangu. Nashukuru kwa muda wako pia, nimependa maelezo yako Sajida. Nashukuru kwamba nimefahamu ukweli mapema kuliko ningezama ukaniacha nikiwa natetea tunakufa huko ndani. Nikutakia safari njema Jida. Nilieleza kwa sauti ya upole kabisa huku nikiyatazama macho mazuri kabisa ya binti huyo. Sikuwa na kingine cha zaidi ya kuondoka tu na kumwacha akibaki amesimama hapo hapo kama nguzo ya umeme. Miguu yangu mbali na kujitia ujasiri kumwacha binti huyo, bado macho yangu hayakutaka kabisa kuamini kama ni kweli Sajida alinitamkia neno lile. Taratibu kabisa shingo yangu iligeuza uso na kutazama pale alipokuwa, kisha ukarejea na kutazama chini kwa aibu. Sajida hakuwa na muda nami. Alisimamia lile alilokuwa analiamini. Nilitembea kama mgonjwa, sikuelewa na kwenda wapi kwa muda huo. Mapenzi yangu juu ya binti huyo yaliingia dosari kabisa. Hakika na kama moyo wangu ungelikuwa bahari, basi ningeiacha tu furaha izame. Hapa ndipo anaposema kwamba kama mwizi akiibiwa aga analalamika sana yani. Ujamaa yeye anasindilia na kuzifukuzia mbali hisia za watu. Yeye zake kashanyong'onyea na kuwa mgonjwa. Hii tabu kweli kweli. Ngoja tumuone. Saa 3:55 usiku uliingia ujumbe kwenye simu ya Sudi ambayo kwa muda huo nilikuwa nayo mimi. Na Sudi alikuwa yuko nje. Mungurumo uliponishtua nilinyanyua kichwa na kupapasa mto na kuitoa kuangalia namba iliyokuwa imetuma ujumbe huo. Nilishtuka kuona kwamba ni namba ya baba.
Na sikuwa na kawaida ya kuona ujumbe wowote kutoka baba. Kawaida baba alipokuwa akitaka kuwasiliana na mimi alipiga simu moja kwa moja, hakutuma SMS. SMS ile iliniweka njia panda. Tafadhali nipigie. Baba leo ana shida gani usiku? Nilijiuliza bila kujali, hakuna wa kunijibu swali hilo zaidi ya kupiga tu ile simu. Ngoja nimsikilize. Kufikia hapo moyo wangu ulikuwa unakwenda mrama sana, mapigo yalikuwa yakipiga bila idadi. Nikabonyeza kitufe cha kijani kitoacho simu ipigapo, na kisha nikaiegesha simu sikioni kwa ajili ya kuweza kusikiliza upande wa pili. Jamari, utanimalizia salio. Si nilikwambia nataka kwamba kuongea na Age? Sudi alirudi ndani na kunikuta nikiwa nimeegesha simu sikioni nikiwa na ngojea majibu ya upande wa pili. Lakini hadi hapo si chini ya sekunde 5 simu ilikuwa imeganda tu bila kutoa majibu yote yale. Sudi, sikia. Umeingia ujumbe, tafadhali nipige kutoka baba hapa. Yaonekana kwamba kuna tatizo huko na ndio maana nataka nimsikilize hapa nijue kwamba kuna shida nini. Maana hii sio kawaida yake. Nilimueleza Sudi. Aliposikia hivyo naye alishtuka na kuketi haraka kisha kauliza, "We Jamari, unataka kusema babako ndo amekutumia ujumbe usiku?" Ndiyo. Alafu napiga simu haiti wala haitoi maelekezo yote kama iko hewani au la. Na hii tafadhali nipigie. Amenipigia muda si mrefu, ni sasa hivi tu na hata dakika moja haijaisha. Nilijibu. Kama inashindikana mpigie kule namba yake nyingine ya Airtel, pengine yaweza kuwa ni iko tu hewani ile. Alinifumbua mawazo Sudi. Haraka nilikata frisa nikatafuta namba ya Airtel, nilipoipata tu haraka haraka nikaipiga. Inaita. Nilimweleza huku nikiwa na tabasamu dogo tu kusikio likiwa liko makini sana kusikiliza. Hello? Sauti yake ilipita masikioni mwangu haraka haraka, alafu simu ikakatika tu ti ti ti. He? Nikaangalia sekunde tulizokuwa tumezitumia hazifiki hata 5. Mbona umeshtuka? Kuna nini? Sudi akaniuliza tena kwa mshtuko sana. Aisi simu yake imekata tu, lakini mbali na hilo amepokea mwanamke. Amepokea mwanamke? Ndiyo. Ni nani huyo? Aisi simjui. Na si kama baba ameoa eti. Nilimjibu huku nikiwa naipisha ile namba ya Voda. Asante kwa kutumia Vodacom. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Jaribu tena baadaye. Thank you for using Vodacom. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Asante. Nikakata. Inaita? Haipatikani. Zote mbili? Ndio, zote mbili. Nilimjibu kichovu huku mawazo mengi yakinitawala kichwani. Tulitulia kabisa kama tunyolewa vile. Kila mmoja alibeba wazo lake kichwani juu ya tukio hilo lililokuwa limeibua taharuki kabisa ndani ya mioyo yetu. Una idea nyingine labda? Hapana, sielewi chochote kile. Amepatwa na shida gani sasa? Mbona yanatatiza kabisa hali? Sudi alijisemea huku akitua kidevu chake kiganjani mwake. Sura zetu zilishuka na kukosa nuru ya tabasamu kabisa, hususan mie ambaye mawazo mengi yalikuwa yanajiongea kwa fujo kweli kweli na kushambulia ubongo wangu. Kuna tatizo nyumbani, sio kawaida. Ngoja nipige tena. Nikajisemea huku nikijaribu nikijipa matumaini tu kama nitafanikiwa vile kuipata namba yake hewani. Lakini kabla sijaruhusu button ya kijani itume simu, simu yangu iliingia simu ngeni kabisa bila kutarajia. Tayari nilikuwa nimeshaipokea. Sauti ile ile ya yule dada ikarejea tena kupitia tundu za simu yangu. Hello? Aliitikia upande wa pili wa simu. Hello. Unaongea na Jamari hapa, sijui nani mwenzangu. Naitwa Jamila, ni mtoto wa Mama Jamila jirani yenu hapa. Alisema binti huyo alijitambulisha kama Jamila. Ndio Jamila. Unaweza kuja nyumbani kwenu mara moja? Niko mbali kwa sasa, kwani kuna nini? Unaweza kuja tu kama hauko mbali tafadhali. Hapana, niko mbali kwa sasa. Niambie tu kuna nini? Baba yako amekuaje? Nilishtuka na uliza tu kwa hamaki kubwa kweli kweli. Baba yako ame... Kabla hajaeleza simu ikalia tu tu tu, simu ikakatika bila hata kumuelewa. Amesemaje? Sijamuelewa. Anaongea tu huku anatetemeka, sijui ni nini ambacho kimemkuta baba. Na salio lake inaonyesha kabisa kwamba limeisha. Ngoja nimpigie. Samani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Jaribu tena baadaye. Ilizidi kunitia wazimu kabisa simu hiyo. Wasiwasi ulizidi kunitawala. Haukuwa wasiwasi wa kawaida tu, hofu na mashaka vilishamili kabisa katika nafsi yangu. Huku mawazo yasiyokuwa na dede yakipasua kabisa kuta za mawazo yangu na kumiminika kwa kasi kwelikweli moyoni. Moyo ulishindwa kabisa kustahimili na ulikuwa unadunda kwa kasi ya ajabu kwelikweli, kasi ambayo haikuwahi kudunda kabisa kabla. Yote yakinitokea, Sudi alikuwa yupo kimya tu akiwaza na kuwazua jambo hilo ambalo lilikuwa ni jambo geni kabisa kwetu. Na isitoshe ni taarifa ambayo nusu ya moyo wangu ulilaluka chakari chakari. Nimepata wazo Jamari. Katikati ya ukimya uliotanda ndani umo, Sudi alitamka kwa sauti huku akiwa ananitazama usoni. Wazo gani hilo?
Mpigie simu Mama Danka, kupitia hiyo utajua kinachoendelea huko. Mama Danka ni namba ya mama mmoja hivi mchoma vitumbua anayeishi nyumba jirani kabisa na nyumba yetu. Mara zote simu ya baba isipokuwa hewani nilikuwa natumia kumpigia mama huyo na kuniwasilishia salamu zangu kwa baba. Wazo hilo liliibua matumaini mapya kabisa na faraja moyoni mwangu. Moyoni nilicheka tu huku vidole vikiwa vinapekua pekua kwa bashasha kabisa notebook ya simu yangu kuitafuta namba hiyo. Niliacha tabasamu kabisa punde baada ya kuona jina lilikuwa limeseviwa kwa herufi kubwa kabisa, Mama Danka. Kisha nikapiga. Lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya kufa nyani, miti yote waga inateleza eti. Nikausha mkono wangu kwa uchovu kabisa na mashavu yakiwa yamefula kama vile mimba ya chura. Vipi? Aliuliza Sudi huku akipokonya simu na kupiga yeye, lakini alitoa macho koma kwa mfadhaiko mkubwa. Taratibu akanyongea na kushusha mkono wake, kisha akauliza, kuna tatizo gani hapa? Mbona namba zao wote hazipatikani? Aliuliza Sudi kabla sijafumbua kinywa kumjibu. Mungurumo mkubwa wa simu ukaibuka uliotufanya sote mioyo yetu ishtuke. Haraka sana akatupia macho juu ya skrini ya simu yake, kisha akanitazama na kusema, ni yeye. Alisema. Nikaikwapua kwa pupa kweli kweli na kuegesha sikio kwa ubasha tele kabisa, kwani hofu juu yake ilikuwa ni kubwa sana isiyomithilika kabisa. Halo baba. Hapana, si yeye, ni mimi Jamila. Nilishtuka kukutana na sauti ya yule binti yule yule wa mwanzo aliyekuwa ametoa nusu ripoti iliyoniacha njia panda. Nisijue kabisa uelekeo wangu. Haraka mdomo wangu ukapayuka na kuuliza, Jamila, mbona unapenda kunitisha eh? Unanipigia alafu nakata simu na kuzima kabisa, una maana gani? Hebu niambie, una maana gani kufanya hivi? Simu ilizima kaka, nisamee bure. Okay, sawa kuhusu hilo. Ulikuwa unasemaje muda ule eti babangu kafanyaje? Babako amekimbizwa hospitali, amepata ajali mbaya ya pikipiki. Moyo wangu ni kurupuka kwa mshtuko zaidi ya bomu la Mbagala. Niliganda kwa sekunde kadhaa, simu ikiwa iko sikioni. Nisiamini kabisa maneno hayo. Dada, naomba uwe serious. Ujue kwamba unayeongea naye ni mwanae kabisa. Niambie ukweli, eti babangu kimemkuta nini? Niliuliza sana kwa hamaki kabisa, maneno yale sikuyaelewa fika. Nilihisi kabisa kama ananiongopea tu huyo. Ni kweli toka saa 2 yuko hospitali, hebu fanya haraka uje umuone babako, kwani hana mtu zaidi wa kumsaidia hapa. Hospitali gani dada? Msinza. Please dadangu, hebu nisaidie kubaki naye hadi hapo kesho, nitafanya kila kitu kwa hii mapema kabisa. Nisaidie sana dada. Poa kaka, jitahidi tu kwa hii maana na mimi nina kazi ya kufanya. Nitajitahidi tu sana dadangu. Wewe nisaidie tu kwa hilo, sawa? Poa, usiku mwema, alijibu na kukata simu. Shida ni Jamari? Baba amepata ajali ya pikipiki. Mungu wangu we. Sudi alishtuka mno kusikia taarifa hiyo. Hakuamini kama mimi sikuamini vile vile. Haraka sana nikashuka kitandani na kuanza kukusanya nguo zangu haraka kwa pupa kweli kweli, na mawenge yakiwa yanazingia kichwa changu. Nilikuwa kama nusu mtu nusu kichaa. Unataka uende usiku? Ah, nitafanyaje Sudi? Nimebakiwa na baba tu, na baba hana usaidizi wa mtu yoyote kule. Lazima tu niende usiku huu. Jamari, tulia rafiki yangu. Usiku hapa utapata wapi usafiri? Eh? Na kwenu kulivyokuwa mbali kule, tulia. Asubuhi na mapema utatoa tu ripoti chuo ndo uende, alisema Sudi. Nilimuelewa vizuri Sudi, lakini yeye hakunielewa. Vile nilivyokuwa najisikia moyoni mwangu hakujua vile maelezo yale ambavyo yalikuwa amenipa yalikuwa yamenipita kati kati ya moyo wangu na kuacha vipande vipande. Hakujua kabisa Sudi. Hakujua Sudi. Eh? Ulikuwa ni mfululizo wa siku mbaya kabisa kwangu. Toka mchana iliufanya mzigo kwangu. Nilikuwa punda, mizigo yote ya mawazo ilikuwa inatua kwangu. Haikuwa siku nzuri kwangu. Mawazo juu ya baba yalifunika kichwa changu. Taswira ya ajali ni kama ilijengea mboni zangu. Usiku wa mateso ulikuwa hata kunafika alfajiri saa 11 tayari nilikuwa nimeshaandika barua kuomba ruhusa na kuiweka mezani. Akiba yangu ya pesa ya kunifikisha nyumbani ilikuwa tayari mfukoni na begi dogo la nguo lilikuwa tayari mgongoni. Sudi, Sudi. Nilimwamsha Sudi nikamkabidhi barua yangu aifikishe kwa Madam Susan Malezi, maana niliamini kama ningepeleka mwenyewe nisingelepewa ruhusa ya mapema. Sudi nilimtumia kama mjumbe tu, na kama kuna adhabu itatolewa itakuwa ni heri kuliko kuchelewa kumwona baba. Yalikuwa ni maneno ya ujasiri kabisa ambayo yaliyojirudi katika kichwa changu huku nikimkabidhi taarifa ile Sudi. Akikuuliza mwambie kwamba kuna udhuru ameupata kwa kwao. Atachukua siku chache ambazo nimeainisha kabisa hapo kwenye barua. Kama nitapatiwa adhabu ni sawa tu, niko radhi. Nitakuja kuitimiza bila shuruti yoyote ile. Nilimweleza Sudi kwa msisitizo na uchungu kweli kweli. Sudi akanyuka kitandani na kunikumbatia kwa kinipiga piga mgongoni. Safari iliyo njema kabisa iwe nawe kaka, Aliniaga kwa furaha kweli kweli yenye mchanganyiko na majonzi na huzuni ndani yake, kwani alijua wazi kabisa nimetoka kwa dharura na sio kwa mapenzi yangu, na kibaya zaidi haijulikani kipi ambacho kinachoendelea alipokuwa amelazwa baba. Tutawasiliana nikifika ndugu yangu, nilimjibu kisha nikatoka na kumwacha mlangoni akiwa ananipungia mkono wa kwaheri. Haraka haraka nikafanya mchaka mchaka, niliona nikichelewa kwa kutembea tu. Nikapanda bodaboda iliyonipeleka hadi stendi ya mabasi nazo mkoani Nyegezi. Utaratibu wa pale Nyegezi ulikuwa ni mzuri kwa abiria ambao haukata tiketi mapema, hivyo haikuchukua muda kupata tiketi. Nilikata tiketi yangu na nikapewa siti ya dirishani kabisa katika gari la Dar es Salaam Prince Shabaha. Safari ilikuwa ni ndefu sana kiasi chake na takriban masaa yasiyopungua 7 hivi na ushekhe tulikuwa tuko safarini. Breki ilikuja kufungwa katika stendi kubwa ya Singida ambapo abiria wengi tulishukia hapo na wengine walipanda. Lakini bado safari yangu haikuishia hapo. Ili nifike kijijini kwetu ilinilazimu kabisa kupanda bodaboda hadi hospitali kubwa kabisa ya Msinza, hospitali pekee ya mtu binafsi iliyopo eneo hilo. Wananchi mbalimbali kutoka maeneo ya jirani walikuwa wanafika hapo licha ya kuwa matibabu yake yalikuwa ni ya bei ghali sana. Samahani dada, naulizia kuna mgonjwa ambaye amelazwa hapa, ni mtu mzima kidogo, ameripotiwa kwamba alipata ajali pikipiki. Nilifika mapokezi na kumuulizia nesi wa zamu aliyekuwa yuko hapo. Oh, okay. Pole kaka, mgonjwa ameruhusiwa kutoka na wamemchukua ndugu zake, hivyo wameshindwa kulipa gharama za matibabu, alijibu nesi huyo. Asante sana, nilijibu hivyo na kutoka haraka haraka kuelekea nyumbani. Nilitambua tu kwamba hakuna sehemu nyingine atakayopelekwa zaidi ya nyumbani tu. Nilipofika nilielekea kwenye hiyo nyumba ya jirani ya kina Mama Jamila. Bora umekuja mwanangu, baba yako hali yake ni mbaya sana. Hospitali wamekataa kabisa katu katu kumtibia, anadai kwamba hela kila faili ulilipia hela. Yaani damu nyingi sana zimemtoka. Anatakiwa ongezewe, nasi hali yetu ni kama unavyo hivi, yani tumeshindwa kabisa kumudu gharama. Kikubwa umefika hapa kijana wake, tutasaidiana tu kuweza kumsaidia, alisema Mama Jamila punde tu mara baada ya salamu na maelezo alipokuwa ameweka babangu. Huruma ilinijaa sana, nikamtazama baba akiwa yupo kitandani na baadhi ya damu zikiwa zimegandana tu kichwani mwake. Baba, kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi Moyo Wangu Nimpe Nani. Wakumpa moyo mwenyewe kule bibi nani yule kashatukataa tayari, kasema kwamba sisi wahuni bana, hawezi kabisa kupokea moyo wetu. Sasa sisi tutampa nani? Tukimpa babi bwana itakuwaje? Mambo si yatakuwa ni ngumi ngumi huko ndani. Tukimpa madam mwenyewe kashazeeka, japo anasema ng'ombe azeeki maini, ila we sio kwa madam bana. Tutajaribu tena bwana kwa Sijida tuone kama tunaweza tukatoboa. Basi bwana, inahuzunisha. Ngoja tuone babake alipataje huduma hapa na kupona au kama ilikuwaje. Majibu yanapatikana ndani ya sehemu ya 3 bana. Ndani ya SMX app naipata sehemu ya 3 mpaka mwisho kabisa. WhatsApp 0677062012 kama unatumia iPhone, tucheki huko, tukupe taratibu wa kupata simulizi mpaka mwisho kabisa, right on time. Umeona bana, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3. Nani nimpe moyo wangu.